Wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina anaitwa Milcastylish. Leo tunakwenda kuangalia aina mbalimbali ya vitambaa na majina yake. Tutakwenda kuanza na kuangalia hizi aina nne ya vitambaa ambavyo vinachanganywa. Ukiviangalia vyote vina maua lakini vina majina tofauti. Tutaanza na hiki cha kwanza. Unaweza kukiona kilivyo. Hiki kitambaa ni kilaini, yaani ni kilaini kabisa, lakini ni kizito, hakionyeshi. Yaani kwa mfano hapa mimi nikiangalia sioni chochote, hakionyeshi, lakini ni kilaini. Ukiangalia huku ni kwa ndani ambako kumepauka kidogo na huku ni kwa nje ambako kunang'aa. Kwa hiyo hiki kinaitwa tetema. Tukija hiki cha pili, hiki kinaitwa kacha. Unaweza kuona ukikishika hivi kipo kama kisukari sukari, lakini hiki yani ukikishika hivi si kikakamavu sana kama ambavyo kinavyokuwa kisukari. Kwa hiki kinaitwa kacha. Ukiangalia kwa ndani kiko kimepauka kabisa kama mnavyoona, kwa nje kiko kinang'aa, na mimi nikiangalia hivi hakionyeshi. Kwa hiyo ni kizito, hakionyeshi. Hiki hapa ni korona. Tofauti ya korona ni kwamba kwa ndani ni kimepauka sana, halafu kwa nje kiko kinang'aa, kina maua, lakini pia hiki ni kilaini, kinatereza kwa mbali. Na tofauti ya hiki cha tetema na korona ni kwamba tetema ni laini sana kuliko korona, lakini na korona pia ni laini kiasi. Na pia tofauti nyingine, hichi kimepauka kiasi kwa ndani, kwa nje kinang'aa, lakini hiki kwa ndani kimepauka kabisa na kwa nje kiko kinang'aa. Kwa hiyo hivi viwili vinaweza vikakuchanganya, na tofauti yake ni hizo mbili, kwamba kingine kimepauka sana na kingine ni kilaini sana. Hiki nimeshasema kipo kama kisukari kikishika na ni kizito. Aina nyingine ya kitambaa ni hiki hapa. Hiki kinaitwa Obama. Hichi kinaitwa Obama, ni cha maua. Unaweza kuona kilivyo na maua yake. Hiki ni chepesi sasa. Hivi vyote tulivyoviangalia ni vizito, lakini hiki ni chepesi. Ukifanya hivi unaweza kuona, ingawa hakionyeshi sana, lakini kinaonyesha kiasi. Kwa hiyo huku ni nje kwenye maua kinakong'aa vizuri, na huku ni ndani ambako kumepauka kidogo sana kwa mbali. Kwa hiyo kati ya hivi vyote tofauti ya hiki kinaonyesha, hivi havionyeshi. Kwa unaweza kuona tofauti, vyote ni vina maua, vingine vinakuwa vimepauka kiasi, vingine vimepauka sana, lakini kila kimoja kina tofauti yake. Kwa hiyo hiki ni Obama chepesi, kinaonyesha ingawa hakionyeshi sana. Hiki ni kizito, kipo kama kisukari kikishika, lakini kimepauka kwa ndani, kwa nje kinang'aa, halafu ni kizito. Hii ni korona, ukiangalia ni laini kama tetema, ingawa sio laini sana kama tetema, pia ni nzito, kwa ndani imepauka, kwa nje inang'aa. Hii hapa ni korona sasa, ambacho ni kilaini sana, lakini pia ni kizito, hakionyeshi. Kingine hapa ni hiki hapa. Hiki kinaitwa, unaweza kuona, mnaniona kabisa hata mimi. Hiki ni kinaonyesha sana. Hii ni shifoni. Ukishika hivi ni kama kisukari, lakini ni shifoni. Hizi huwa hazina maua, zinakuwa ni rangi moja, inaweza ikawa ni nyeusi, nyeupe, ya bluu, maziwa hivyo, lakini inakuwa ni rangi moja na ipo kama kisukari, lakini pia inaonyesha. Kingine ni hiki hapa. Hichi kinaitwa organza. Ngoja nisogeze karibu mkione kilivyo. Kipo kama lesi, yani kinaonyesha sana. Kwa hiyo hiki unaweza kidogo kinaweza kikakuchanganya na shifoni kwa sababu vyote vinaonyesha sana. Yaani hiki kinaonyesha sana, shifoni pia inaonyesha sana. Lakini tofauti yake hiki ni kama kisukari kabisa, ila tu ni chepesi. Hiki pia kina kisukari kwa mbali, lakini sio sana. Alafu hiki ni kilaini tofauti na hiki, ni chepesi sana, kipo kama lesi. Hiki kinaitwa organza. Pia tutakwenda kuangalia aina mbili ya vitambaa hivi ambavyo pia vinachanganya kiasi. Kimoja ni bridal ama wanaita English satini, na kimoja ni satini tu ya kawaida ambayo ni hii hapa. Satini hii ni nzito. Kwenye satini kuna satini nzito na satini nyepesi. Unaweza kuona kwa ndani haking'ai sana, ingawa hiki kinaakisi mwanga kwa sababu ni cha kung'aa, kinaakisi mwanga, lakini kwa nje ni kinang'aa sana kabisa. Unaweza kuona hata kama nikifanya hivi bado kinang'aa.
Kwa nje kinakuwa kinang'aa, lakini pia hichi tofauti yake ni kwamba kinafumuka, kinakuwa kinatoa nyuzi, kinakuwa kinatoa nyuzi, lakini ni kizito. Kuna satini nyingine ina sifa kama hizi, lakini inakuwa ni nyepesi. Kwa hiyo hiki kinaitwa satini. Hiki hapa kinaitwa bride ama English satini. Hichi kinakuwa ni kizito zaidi ya hiki hapa, yaani ni kizito alafu kinakuwa ni kilaini laini kama sponge sponge kwa mbali. Na hiki hapa haking'ai sana kama satini, ingawa kinakuwa kinang'aa, ila haking'ai sana kama satini. Na kwa ndani unaweza kuona kiko plain kabisa, haking'ai. Na hiki hakifumuki fumuki kama ambavyo satini inavyokuwa inafumuka. Tutakwenda kuangalia tena hivi hapa kwa sababu viko vinachanganya kiasi. Hiki hapa, ngoja tuanze na hiki. Unaweza kukiona kilivyo, mnaweza kuona kinang'aa kwa mbali, kwa mbali sana, halafu kiko kama vile mchele mchele, yani ukikiangalia hivi. Huku ni nje ambako kinang'aa kwa mbali, na huku ni ndani, haking'ai kabisa kwa ndani, kinakuwa hivi. Hiki kinaitwa zari, kinaitwa zari, yani kinakuwa kinang'aa kwa mbali kama ambavyo mko mnaona hapa, kinaitwa zari. Pia kuna hivi hapa, hiki kinaitwa Zuchu, kinang'aa pia na maua yake yanakuwa yanang'aa. Kwa hivyo huko ni kwa nje, lakini kwa ndani haking'ai kabisa. Unaweza kuona haking'ai na maua yanakuwa yamefifia. Hiki kinaitwa Zuchu, unaweza kuona kilivyo. Kwa hiyo kinakuwa kina tofauti na hiki. Hiki kinakuwa hakina maua kwa ndani, vyote vinakuwa viko plain. Yani hapa haya maua huwa yako hivi hivi tu, kinaweza ikawa cheusi, kina maua yake hivi cha rangi gani, yanakuwa hivi hivi kwa ndani na yanafanana. Kwa mfano mnaweza kuona hiki hapa maua yake pia, unaona maua yalivyo, yanakuwa yanang'aa tu kwa ndani, hayajajitokeza kwa nje. Kwa hiyo hivi vitambaa vinakuwa hivyo kama ambavyo nimeambia. Hiki na hiki ni kitu kimoja, vyote vinaitwa Zuchu na hiki ni Zari. Kuna hichi hapa pia kitambaa chetu hiki kinaitwa Samia, kinaitwa Samia. Unaweza kukiona kina vidude vya kung'aa kama vidotidoti, ndo tofauti yake hiki na vitambaa vingine. Lakini pia kinakuwa kina maua ambayo yanakuwa yanaonekana kwa ndani, yani kama ambavyo yanavyokuwa yanaonekana ya Zuchu. Kwa hiyo hiki kinaitwa Samia. Huku ni kwa ndani kunakuwa kuko plain kabisa, hakung'ai, na huku ni kwa nje. Lakini pia angalizo, haya majina ambayo yametumia majina ya watu, Zuchu, Zari, nini, si kwamba kila sehemu wanatumia haya majina. Haya majina yanatumika tu kwa Tanzania, na kwa Tanzania pia kuna baadhi wengine wanaweza wakakiita Zuchu, hiki kingine wakakiita Samia, inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo ni vyema zaidi kukijua kitambaa ambacho unakitaka kina sifa zipi. Kwa mfano hiki sifa zake ndo kama hizi. Unaweza ukaenda dukani ukakuta hawatumii hilo jina, kwa hiyo lazima ujue sifa ya kitambaa ambacho uko unakitafuta. Hiki kitambaa chetu hiki kinavutika sana, kinaitwa mpira. Tofauti ya hiki na babi ni kwamba hichi kinavutika sana kuliko babi, lakini pia hichi kinaonyesha. Mnaweza kuona hata mimi hapo mko mnaniona, kinaonyesha sana. Yaani ni mpira ulozidi na pia unaonyesha sana. Kwa hiyo ndo tofauti. Kuna vitambaa vingi vya mpira, kwa mfano vilivyopita Zuchu, Samia, Zari, vyote vinavutika, lakini havivutiki sana kama hiki. Ndio maana hiki kikaitwa mpira. Kitambaa kingine ni hiki hapa. Unaweza kuona kwa ndani, kwa ndani kinang'aa kama satini, lakini kwa nje ni lesi. Hichi kinaitwa double lace. Unaweza kuona kwa nje kina lesi kabisa hivi, lakini kwa ndani kipo kama satini. Kinaitwa double lace kwa sababu ni kizito, ni tofauti na lesi zingine. Lesi zingine zinakuwa zinaonyesha, kwa hiyo wakati wa kushona lazima uweke na kitambaa kingine.
Hiki kinaitwa double lace kwa sababu hakionyeshi.
Tutakwenda kuangalia kitambaa kingine. Hiki kinatumika sana kushona suti za kiume, suti za kike. Kinaitwa Lucas. Unaweza kuona hata jina lake hapa kimeandikwa Lucas. Ngoja tukifungue tukione. Unaweza kuona kimeandikwa Lucas. Kitambaa hiki cha suti unaweza kukitofautisha na vitambaa vingine. Hichi kinakuwa ni kizito, halafu kinakuwa kinang'aa. Unaweza kuona kinavyong'aa. Huko ni kwa nje. Kwa ndani kinakuwa kiko hivi, yani haking'ai kama ambavyo kinang'aa kwa nje. Kwa nje kinang'aa, ndani haking'ai.
Kitambaa kingine cha suti ni hiki hapa. Hichi kinaitwa Tiara ama unaweza ukaita Gucci. Unaweza ukaona jina hapa limeandikwa Gucci, lakini kwenye maduka mengi wanatumia kama Tiara. Tofauti ya Lucas na Tiara ni kwamba kitambaa cha Lucas kinang'aa halafu ni kizito. Hiki hapa haking'ai. Halafu hiki sio kikakamavu sana kama cha Lucas kilivyo kikakamavu. Na hiki kinakuwa ni bora zaidi kuliko Lucas, ingawa vyote viko bora zaidi. Tutakwenda ukiangalia hichi pia ni cha suti. Hiki hapa quality yake ni ndogo, ni kizito vizuri tu, lakini hiki huwa kinatoa manyoya, unaweza kukiona kilivyo. Kwa hiyo tofauti ya hiki, jina sijalipata vizuri, lakini ni kizito vizuri, ila kinakuwa kinatoa pamba. Halafu hiki ukikifua kinapauka. Kwa hiyo kama unataka kuchukua kitambaa cha suti ambacho ni bora zaidi, unaweza ukachukua Lucas ama Tiara ama Gucci. Tiara ndo Gucci. Tutakwenda kuangalia pia na line ya nguo. Kuna aina mbili za line ama tatu niseme. Kuna line ambayo ni silky kama hii. Hii inakuwa ni silk, yani ni laini kama hivi mnavyoiona. Lakini pia kuna tetron. Kwenye tetron kuna tetron nzito na tetron nyepesi. Hiki hapa kinakuwa ni kikubwa zaidi kuliko kitambaa cha tetron. Kwa hiyo kwa kuangalia uchumi unaweza ukatumia hiki, lakini hii mara nyingi inatumika kwenye makoti, yani inaitwa line koti jina jingine. Lakini kwa sababu ya uchumi unaweza ukakitumia hiki badala ya kutumia kwenye koti, ukatumia kwenye nguo tu ya kike. Ingawa kwenye nguo za kike inapendeza sana na inafaa kutumia line ya tetron. Hiki kinakuwa ni kikubwa, ndo faida yake, tofauti na tetron inakuwa ni fupi, hiki kinakuwa ni kirefu. Na tetron inakuwa ina bei kubwa kuliko line ya silki. Pia tutaangalia bonus nyingine kama hivi. Hivi sio vitambaa, ni virembo ambavyo vinawekwa kwenye nguo. Kwa mfano, umeshona off shoulder na hautaki mabega yako yabaki wazi, basi hiki utakiweka kwa juu na nguo yako itapendeza kabisa. Hichi kinaitwa Iola. Lakini pia tuna caps za manyonyo hizi hapa ambazo mara nyingi zinatumika kushona nguo ambayo una busti moja kwa moja, hakuna haja ya kuvaa bra. Kwa hiyo zinapatikana pia madukani, ukifika unaulizia tu kama caps za manyonyo utapatiwa. Zinakuwa hivi. Zinakuwa size tofauti tofauti, kubwa, ndogo na size ya kati. Lakini pia kuna hii hapa, hii inaitwa boni. Unaweza kuiona iko kama plastiki. Inaitwa boni na inatumika sana kwenye kushona corset. Kwa hiyo hii ndio inakuwa inashikilia, inafanya nguo kukubana vizuri. Na huu ndo mwisho wa somo letu. Kama kuna swali lolote ama kuna maoni yoyote, comment hapo chini, mimi nitapitia na nitayafanyia kazi. Asanteni.